Kweli tumepata maafa makubwa kule Hanang’, eneo la Katesh, lakini na kata nyingine kama nne jumla pamoja na Katesh, na Watanzania wenzetu 79 wamepoteza maisha, lakini tukiwa na kundi jingine ambalo linahitaji kwa kweli kusaidiwa. Makazi yao, kuna wengine makazi yameharibika kabisa, nyumba zimehama na huwezi kujua kama palikuwa na nyumba. Na jana tu nilikuwa huko tena, lakini unaona kabisa wengine nyumba zimeharibika katika kiwango ambacho hakiwezi kukarabatika, lakini kuna wengine nyumba zimeharibika inatakiwa zikarabatiwe, lakini wanahitaji pia misaada ya kibinadamu. Kwa hiyo wanahitaji mambo mengi ili maisha yaweze kuendelea kwa wale waliobakia. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa na imeweza kutoa huduma za haraka sana, na hasa katika kipindi kile cha kukabiliana na hali yenyewe, ikiwa ni pamoja na uokoaji. Na naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nikuthibitishie nguvu yote iliyotumika katika jambo hilo ni nguvu yetu ya ndani, utaalamu ambao uko ndani ya nchi yetu, na tuliweza kuokoa zile maiti zote ambazo wananchi wa Hanang’ walikuwa wanalalamika kwa ndugu ambao walikuwa wamepotea. Kwa hiyo tulifanikiwa kuwapata, lakini serikali ilisimamia swala zima la mazishi, imesimamia swala zima la matibabu. Majeruhi wote wametibiwa na fedha ya serikali, na hata wale wachache waliobakiwa wanaendelea kutibiwa pia na fedha ya serikali. Lakini miundombinu imeharibika, maji, umeme, barabara, vivuko. Kwa hiyo hiyo yote ni kazi sasa ya serikali. Lakini kuna kazi ya resettlement plan ili kuweza kuwafanya wenzetu wa Hanang’ wale wa Katesh na vijiji na kata nyingine warudi kwenye maisha yao ya kawaida. Hapo sasa ndio shughuli ni kubwa na inahitaji kwa kweli nguvu ya kutosha. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya waathirika, lakini kwa niaba ya serikali niwashukuruni sana. Fedha hii mlioitoa yenye thamani ya fedha ya Kitanzania zaidi ya milioni 3,231,000, kwa sababu ina nukta kidogo hapo mbele, ni fedha nyingi. Hii inaweza kufanya kitu kikubwa sana katika kuchangia kuhakikisha kwamba tunawarejesha kwenye hali wale ndugu zetu. Kwa hiyo kwa kweli tunazidi kujithibitishia kwamba chama chenu kina maono, kina vision katika ustawi wa taifa letu.
Ya kuisaidia kuisapoti serikali, ofisi ya waziri mkuu kwa jambo hili ambalo limetokea la dharura ambalo tumepoteza nguvu kazi kubwa. Kwa hiyo chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka kikaona kwamba kipeleke taarifa kwa wanachama wake ambao chama chetu kina wanachama zaidi ya 5,000. Tukawaambia kwa kila mmoja aguswe kwa namna moja au nyingine, na wakaona ipo haja. Tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi 3,231,000 kwa awamu ya kwanza. Tunatamani tuendelee tena kuendesha kwa awamu ya pili, na kiasi ambacho kitapatikana tutakituma kwenye akaunti ya majanga hii ambayo tumepewa. Kwa kweli tunawaunga mkono kwenye harakati zenu, lakini pia tunatambua jitihada kubwa ambayo serikali imefanya kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu. Lakini tunampa pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakupa pole, tunampa pole Waziri Mkuu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunakupa pia pole wewe waziri wetu. Tunatambua kwa namna serikali inavyoshiriki kwa namna moja kwenye shughuli zetu, kuweka ustawi wetu sisi kama watunza kumbukumbu na nyaraka, lakini tunatambua juhudi kubwa ambayo serikali inafanya kuhakikisha chama chetu kinasonga mbele, na wewe ukiwa kama mlezi wetu.